Karibu sana mtazamaji wa Asili Yetu TV popote pale ulipo, natumaini mzima wa afya, na langu jina naitwa Anko G na hii ni Asili Yetu TV. Lakini leo bwana, tuko na ugeni ambao tunaweza kupiga nao story kuangazia maisha yake ya utumishi mpaka sasa alipo, lakini na imani kuna vitu vingi sana kama mdau wetu, shabiki yetu, utakwenda kubarikiwa navyo na utajifunza. Nichukue nafasi hii kumkaribisha uweze kumfahamu anaitwa nani na imekuwaje kwaje. Kwako ni surprise, mtu wa Mungu ambaye upo hapo sasa hivi unatutazama. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare kwenye mitandao mingine. E bwana, karibu sana.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Watazamaji wanatamani sasa kufahamu unaitwa nani, maana ni mtu mzito kweli kwetu.
Amina. Mimi kwa majina naitwa Pastor Musa.
Pastor Musa.
Pastor Musa ya.
Okay. Karibu sana Asili Yetu TV kwa mara nyingine tena.
Ya, nashukuru sana. Nimefurahi sana kufika hapa.
Okay.
Nimefurahi sana.
Sawa sawa. Tuanzie hapo Pastor Musa.
Ya.
Pastor Musa ni mchungaji kabisa au tumeanza kuipokea kalama baada ya kuona ndani yako kuna kitu fulani?
Ni mchungaji kabisa, lakini uimbaji umetangulia.
Okay. Umetangulia.
Uimbaji umetangulia kwa sababu mpaka sasa hivi ni mchungaji, tangu nimekuwa mchungaji ni miaka 6 sasa.
Okay.
Nina miaka 6 kwenye uchungaji, lakini kwenye uimbaji kwenye yani kora kabisa imethibitishwa mbinguni na duniani.
Kwenye uchungaji tunavaa kola kabisa, imethibitishwa kabisa mbinguni na duniani. Okay. Wengi wanatamani kufahamu una hudumu kwenye kanisa gani?
Okay, nahudumu kwenye kanisa la Agano la Ukombozi. Napatikana hapo Njombe mjini, mtaa wa National Housing.
Okay.
Ya,
Wewe ndo mchungaji mkuu hapo.
ndo mchungaji pale.
Okay.
Ya.
Agano.
Agano la Ukombozi.
Kwa nini Agano la Ukombozi?
Kwa nini Agano la Ukombozi? Kanisa hili limejikita hasa kwenye vitabu vifuatavyo nitakavyovitaja hapa. Kwa nini tunasema agano? Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba na hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Wakati Yesu anaposhirikisha watu meza ya Bwana, akawaambia, nyweeni nyote katika kikombe hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu imwagikayo, ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya ondoleo la dhambi za watu wengi.
La dhambi.
Kwa hiyo sio kama, yani ndiyo damu ya agano. Kwa hiyo damu ya Yesu inaondoa magonjwa, damu ya Yesu inatakasa, damu ya Yesu inasafisha.
Okay.
Kwa hiyo huduma hii imejikita zaidi kuamini kwamba damu ya Yesu inatosha kabisa kumsaidia.
No, okay. Na hii kalama ya kuwa pasta, mchungaji, tulianza kuiona tukiwa toka wadogo au imekuwaje kuwaje?
Hii ni tangu muda, yani hii ilianza kuonekana kabisa kama wanavyosema kwamba dalili ya mvua wakati mwingine ni mawingu.
Ni mawingu ya tangu asubuhi.
Na siku njema huonekana tangu asubuhi pia. Kwa hiyo tangu asubuhi yangu ninavyoendelea kukua, niko naongoza Sunday, hatimaye nikaanza kusimamia kwaya pale, nikawa nafundisha pale. Namna unajua kwenye kwaya kunakuwa na migongano tofauti tofauti, na nilikuwa sijaoa, lakini unakutana na watu wameolewa, wameoa, kunakuwa na changamoto pia za ndoa, changamoto nje ya ndoa.
Kuna yes. Okay.
Kwa hiyo kama mwalimu lazima niwe na uwezo wa kuwaweka wanakwaya wangu vizuri, wa kukaa nao. Kwa hiyo naweza nikasema hii neema ya kuchunga au ya upatanishi au ya uchungaji ilianza hata kabla, yani wakati nikiwa mwimbaji, wakati napoendelea tayari watu walianza kuiona kwamba huyu ana neema ya utumishi ndani yake, kwa sababu nilikuwa nikikutana na watu ambao pengine hata wametofautiana, nikikaa nao lazima wawe sawa, lazima wakae sawa.
Kuiona. Okay. Lazima wakae sawa. Ndipo hapo ulipojua kwamba ndani yangu kuna kitu.
Ndipo nilipoanza kujua kwamba ndani yangu kuna kitu, na watu wengi wakaanza kusemeshwa kwa habari ya mimi kwamba nina kitu hicho.
Okay. Na sasa tunatoa huduma vipi huku mchungaji, huku mwimbaji? Wapi sasa wewe ambako unaona kabisa huku ndiko ambako upo, yani unaona kabisa, yani unasukuma kwamba mimi hapa ndo nitakiwa nisimame.
Siwezi nikasema kuna mahali ambako yani ndo nimeelekeza zaidi, nimeacha kingine, kwa sababu hivi vitu vyote ni vya Mungu. Ukisoma kwenye maandiko anasema wengine alimpa karama moja, alimpa talanta moja, mwingine akampa mbili, mwingine akampa tano.
Mbili.
Umeona?
Na anakuwa na kusudi, kwa nini akupe tatu mwingine moja?
Biblia ukishuka pale chini anasema kila mtu alimpa kwa kadri ya uwezo anaoona ndani.
Okay.
Kwa hiyo kuna mwingine akimpa uchungaji akampa na uimbaji hawezi kuvicontrol vyote viwili, kwa sababu kwa hiyo Mungu anampa mtu kutokana na uwezo. Kwa hiyo mimi hizi huduma nimewekewa ndani yangu. Kwa hiyo nina uimbaji, kwa hiyo nikisimama kwenye uimbaji watu wanabarikiwa. Nikisimama kwenye kuhubiri watu wanabarikiwa. Kwa hiyo zote zinafanya kazi na zote Mungu aliziweka kwa kusudi.
Zote zinafanya.
Alipoziweka kwangu ndo kama unavyoona kwamba kuna wachungaji wengi ambao wakina Abiudi ni waimbaji lakini pia ni wachungaji.
Ni wachungaji.
Kina Boni Mwaitege ni wachungaji lakini ni waimbaji. Kina Emmanuel Mgogo ni wachungaji lakini ni waimbaji. Kina JJ Ruiza hivyo hivyo.
No.
Kwa hata Pastor Musa hivyo hivyo kwamba ni mchungaji na uimbaji. Kwa vitu vyote vinaenda sawa kila kitu kinapohitajika.
Okay. Umesema ni miaka 6 upo kwenye huduma ya uchungaji.
Yeah.
Umeanzia Njombe, umeanzia wapi?
Nimeanzia Njombe.
Umeanzia Njombe na bado uko Njombe.
Nimeanzia Njombe na bado niko Njombe.
Na mapokeo sasa ya watu yakoje?
Ndio. Mapokeo ya watu ni mazuri.
Ni mazuri.
Mapokeo ya watu ni mazuri. Nadhani kwamba nimekuwa nikituma pia status pale. Pengine umekuwa unaona ibada zetu zinazoendelea pale.
Nimeona, yeah.
Kwa hiyo ndani ya miaka 6 ukiona Mungu anakupa neema ya kucheza na watu wengi sana, ni jambo la neema sana.
Neema. Okay.
Ni jambo la neema. Kwa hiyo mwitikio na mapokeo ya watu ni mazuri sana.
Ni mazuri.
Ni mazuri.
Okay. Tumeangazia kwenye huduma ya uchungaji, tumeweza kufahamu vizuri sana.
Yeah.
Tuje sasa kwenye uimbaji. Kuna kibao ambacho nimekisikia. Mtazamaji wa Asili Yetu TV, mimi ninakuwekea hapo ili tunavyozidi kuendelea kuzungumza uweze kuelewa nini ambacho tunakizungumzia. Kwa nini usijipiganie? Watu wengi tumekuwa tunajipigania. Umekutwa na jambo fulani unajipigania, lakini mtumishi wa Mungu anambia usijipiganie.
Yeah. Yeah.
Tulipata wapi maono haya na tuliguswa na nini hasa? Kwa sababu nyimbo ina ujumbe mzito mwanzo mpaka mwisho. Tunataka tujue hapo.
Usijipiganie.
Usijipiganie. Kuna nini usijipiganie?
Hii nyimbo Usijipiganie, ukweli kabisa mtazamaji wa Asili Yetu TV, kama mtumishi wa Mungu anavyozungumza hapa, ni nyimbo ambayo ina ujumbe mzito sana, usijipiganie. Kwa sababu kwanza maandiko anasema hasira ya mwanadamu haitendi haki. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukapatwa na jambo fulani. Sasa wakati unapokuwa na hasira ukataka kujipigania, kumbe ndipo unapojimaliza kabisa. Kwa hiyo usijipiganie, kwa maana Biblia imesema kwamba vita si yetu, vita ni vya Bwana.
Ni vya Bwana.
Vita ni vya Bwana. Kwa hiyo kama vita ni vya Bwana, Biblia inasema, anasema, anajitambulisha Mungu, anasema nitapigana nao wanaopigana na wewe, nitateta nao wanaoteta na wewe.
Okay.
Kuna mambo wewe ukichukua uamuzi wa kujipigania ndo unaharibu zaidi.
Unaharibu zaidi. Yeah.
Unaharibu zaidi. Sawa, unaweza ukawa na maumivu. Sasa unapotaka kuchukua maamuzi, labda mmetofautiana katika ndoa. Sasa unapotaka kusema kwamba sasa mimi naondoka, mimi naondoka pale pale, baadaye unaweza ukaja ukajigundua mahali wakati unachukua maamuzi ulijiona uko sahihi, lakini baadaye unaweza ukajikuta kabisa kwamba yani ulikuwa hauko sahihi kabisa.
Uko sahihi. Yaani umetendewa kosa na unatenda kosa.
Yes.
Ndio kitu.
Au wakati mwingine unaweza ukapatwa unakuta labda wamekwambia labda mume wako yuko baa sehemu fulani, yuko na mwanamke, yuko na mwanamke. Sasa kama mtu ambaye unajua kabisa huwezi kumchunga binadamu wa miguu, yani wa miguu miwili kwa kutumia akili yako wewe. Kwa sababu hata kama kishinda ndani, kama ana hiyo roho bado itamtumikisha tu. Sasa wamekwambia mume wako yuko mahali fulani. Wakati unapotaka kwenda kujipigania, ni kweli unaenda pale, unakuta ni kweli mume wako yuko pale, yuko na mwanamke mwingine. Umeona? Lakini unapofika pale unataka sasa kuleta vurugu pale, unashangaa wote wawili na mume wako wanaanza kukupiga wewe. Wanaanza kukupiga wewe.
Kibao kinageuka.
Kinageuka kwako kwamba kwa nini umefuata hapa? Na tayari wote
Na vile vile unaweza ukalipa biashara ya watu kwa sababu unakuwa umeshaharibu.
unaweza ndio Umeshaharibu, umeshaharibu.
Okay, ndo tukaangazia kwamba usijipiganie.
Kwamba usijipiganie, mwache Mungu akupiganie.
Na lakini mle kwenye ile nyimbo nimeona umegusia kwamba yawezekana umemfumania labda mke wako au mume wako, nichukue maamuzi gani?
Ya, ukweli umemfumania mme wako au mke wako. Jambo ambalo unatakiwa uzingatie pale ni kwamba kama wimbo unavyojieleza kwamba usijipiganie, ni kweli huwa inakuwa ni maumivu mazito sana, maumivu makali, kwa sababu hakuna jambo ambalo kama mtu wa jirani akikufanyia jambo kama hilo.
Tena makali,
Lakini Biblia inasema kwamba usijipiganie, Mungu atakupigania. Kwa hiyo kama umechukua umewakuta pale, ujue kwamba ukifanya jambo baya, sheria inakuhusu. Unaweza ukajikuta umefanya vitu vibaya pale, umeua, ukoroka. Au umemuona mke wako na mwanamume mwingine, umeenda umejinyonga, umeenda umejifunga, umenunua sumu, umejimaliza. Jambo ambalo linakuwa kwamba sio jema. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba unatakiwa umwache Mungu akupiganie kuliko kuchukua maamuzi ya kuwadhuru wale, ya kuzuru, kuchukua maamuzi ya kwenda kujiua, kufanya nini. Kwa hiyo unatakiwa umwachie Mungu ili ashughulike.
Na tunataka utuambie kwamba ukichukua nafasi ya kujipigania kwenye jambo lolote ambalo unakuwa umekutana nalo, tutarajie madhara gani ambayo unaweza ukakutana nayo kwa asilimia kubwa sana?
Yaani ni vizuri unapopitia jambo zito, yaani unapopitia jambo ambalo unaona kabisa limepita ufahamu wako, kutuliza nafsi, yaani kutuliza nafsi yako kwanza. Kutuliza, wanasema kwamba fikiri kabla ya kutenda. Na ndio maana umeona pale wakati nazungumzia kwenye kile kibao unasema kwamba sasa umechukua panga unataka kuwazuru, ghafla unaona picha ya rais inakutazama akiwa anawakilisha serikali.
Jicho la serikali.
Kwamba na maana ukifanya hivi sawa wewe umeumia, lakini ukifanya hivi jicho la serikali inakutazama kwamba halitafikiria yale maumivu uliyopitia. Wao watasema umeua, wao watasema umemzuru mtu. Kwa hiyo unapokuwa mwanadamu, unapokutana na jambo lolote, ukijipigania utegemee kwamba utakutana na madhara mbele yako, kuliko kama utatulia ukamwacha Mungu kwamba nifanye nini katika hili, nifikiri kabla ya kutenda kwamba nifanyeje ili nichukue uamuzi mzuri.
Okay. Wanaotutazama sasa hivi wanaweza kawa bado wanajiuliza, unaweza ukatupa angalau hata sekunde tu moja ya mistari ambayo ipo kwenye hicho kibao usijipiganie.
Usijipiganie, mwache Mungu apigane. Usijipiganie, mwache Mungu apigane. Majibu yako yapo karibu, majibu yangu yapo karibu, majibu yako yapo karibu, majibu yangu yapo karibu.
Amina.
Usijipiga huko kwa ndoa, ndoa imegeuka ndoana, unajuta kwa nini uliingia katika taasisi hiyo. Nyumba imegeuka uwanja wa vita, mume anaondoka hata matumizi haachiwe. Unawaza utaleaje familia ghafla. Oh, hallelujah.
Mtazamaji wa Asili Yetu TV, kuna vitu vingi ambavyo Asili Yetu TV tunatamani tuweze kukusogezea ili ufanyike kuwa baraka, lakini pia uweze kujifunza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Sasa hivi tunavyozungumza, kuna watu wapo kwenye ndoa wanalia, wanalia sana, wanaomboleza, si upande wa wanawake, si wanaume. Yeah, lakini umegusia kwamba mume anaondoka nyumbani haachi hata pesa matumizi, hajui familia yake inakula nini. Hayo hivyo vitu vipo na watu wanavipitia mpaka sasa hivi tunavyozungumza hivi, kuna watu wanapitia haya. Kupitia nyimbo hii, baada ya kutoka sasa nyimbo, vipi uliona kwa watu inakwenda vipi? Kwa mimi binafsi, mara ya kwanza tunaisikia nyimbo nikasema huyu mtu amewaza nini? Amefikiria nini? Yani alichokifikiria hii nyimbo, kwa sababu ni nyimbo ambayo inaishi, ina ujumbe ambao kila siku vitu vinatokea. Sio kama nielewa. Kwa hiyo mimi nikiwa na furaha kwenye ndoa yangu, Lakini kuna mwingine ndoa yake ni shida.
Ni shida.
Unajua shida.
Shida.
Na usiombe katika dunia hii, mtazamaji wa Asili Yetu TV, ndoa ikakutikisa.
Ni hatari sana.
Ikitikisa ndoa huwa inatikisa hadi uchumi.
Kabisa kabisa.
Mafanikio yote yanatikisika. Yaani kama ni nyumbani kwako kuna mti wa maembe yameiva, gari likaenda likaugonga, usitegemee kwamba kuna matunda yanayobaki kule.
Haiwezekani.
Yote yanaanguka. Sasa yakianguka yote chini kwa mara moja, utamuuzia nani?
Yeah.
Mwisho wa siku yanaoza, mwisho wa siku mambo yanaharibika kabisa.
Yeah.
Hii nyimbo inavyotoka, tuanzie kwenye na imani kanisani kwako tayari watu wanaijua na ulishaimba. Ilikuwaje kuwaje?
Hii nyimbo ukweli, yani ukiisikiliza vizuri unaweza ukalia. Yani unaweza ukalia, ni nyimbo ambayo inagusa sana. Na nimepata shuhuda za watu wengi kwamba mwingine anasema nilipotaka nifanye maamuzi, ghafla nilipokuwa nimelala Mungu akaniletea wimbo wa Pastor Musa unaosema usijipiganie.
Usijipiganie.
Kwa nikaahirisha kujipigania. Ndo leo naonekana mpaka leo. Kwa ni nyimbo ambayo nyuma yake kwa mtu ambaye umeumizwa na mahusiano, ukiisikiliza hii nyimbo inayoitwa Usijipiganie itakugusa sana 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 sana. Lakini shida nyingine inapokuja ni kwamba katika mahusiano kuna mambo mengi sana. Kwamba wakati mwingine unaweza ukashangaa mtu mwanaume anakupenda, amekuchumbia mpaka ameenda ametoa mali, amekuoa, amekuweka ndani. Amekuoa, amekuweka ndani. Lakini wanawake mara nyingi ni watu wa kutunza visirani. Pamoja na kwamba umefanya yote hayo, unaweza ukashangaa siku ya siku pengine ukamwambia sikupendi. Au kutokana na mgongano fulani uliotokea.
Okay.
Sasa mtu anapokutamkia mwanamke au mwanamume kwamba sikupendi, lazima ufikirie kwamba tulikuwa ni katika wakati gani?
Ni wakati gani?
Tulikuwa wakati gani? Yawezekana ili neno amelizungumza kwa sababu kuna mgongano umetokea, kuna yuko na hasira. Sasa mwanamke mara nyingi anashika lile neno moja kwa moja.
Neno anakaa nalo.
Kwa hiyo labda kama umemwambia kwamba we mwanamke una akili, kwa hiyo badala yake hachunguzi kwamba ni nini kilichokuwa nyuma ya mwanaume wangu, nyuma mume wangu kikamfanya kwamba aniambie sina akili. Yeye anakuchukua moja kwa moja kwamba mume ameniambia sina akili, bila kuanza kutafiti kwamba ni nini kilichomsukuma.
Sina akili.
Sasa kumbe unapoanza ukitafiti, ukigundua kilichomsukuma nyuma ni hasira, lile neno hutaki kulishika.
Okay.
Lile neno natakiwa kuliondoa, kwa sababu umegundua ametamka katika namna fulani.
Kuliondoa. Yuko wakati gani?
Yuko wakati gani? Alafu pengine ukigundua kwamba kuna roho ya adui ambayo iko nyuma iliyomsukuma mtu huyu kufanya nini? Kutamka hili neno. Sasa hutaki uendelee kushikilia ile bendera. Sasa mtu pasipo kufikiria anawaza tu kwamba mume wangu ameniambia hiki. Anashika bendera ile, sasa anaanza. Kila unapoongea tena anakuambia kwamba labda ulisema una akili.
Ulisema.
Sasa unaongeaje na mtu ambaye hana akili? Kila unapoona ulisema sina akili, katafute mtu mwenye akili.
Niandalie maji ya kuoga, ulisema sina akili.
Kwa kumbe unakuta nafsi hata ya mwanaume anajua kabisa kwamba nilitamka nikiwa siko sawa.
Siko sawa.
Kuna yani nilikuwa na hasira, aidha kuna adui ambaye alikuwa nyuma kutamka. Sasa wanawake mara nyingi wanashikilia kile kijiti tofauti na mwanamume na mwanaume.
Okay.
Mwanaume akiambiwa neno lolote hata liwe baya, huwa anajichekecha. Mwisho wa siku analiacha.
Analisahau.
Kwa hiyo wakati mume wako anapokujibu jambo lolote, usimuone yeye. Mke wako anapokuwa anatenda jambo tofauti, usimuone yeye. Hebu anza kutafiti ni kitu gani kiko nyuma ya kinachomsukuma. Kuliko sasa kushikilia bendera kwamba sasa unaanza kushikilia bendera kwamba sasa hii ndo amejibu hivi, amejibu hivi. Yote hiyo tunatafuta namna kwamba usijipiganie.
Inapita hivyo hivyo.
Yani lazima uwe na utulivu, uanze kugundua kwamba Mungu ni kitu gani kabla hujaanza kujipigania.
Usijipiganie.
Ni kitu gani kinacho, kabla hujaanza kumjibu vibaya, ni kitu gani kilichomsukuma aweze kusema hiki?
Kilichomsukuma akazungumza yeye.
Okay. Huenda pengine hana fedha, huenda pengine ni kwa sababu ya changamoto fulani ameshindwa kutatua, kwa ana hali fulani ya hasira, kwa ushikilie lile neno.
Okay. Kwenye nyimbo hii bwana umegusia kwamba yawezekana ulipangwa kuvalishwa pete na mambo, na hii mara nyingi wengi imewakuta.
Ndio.
Tunashuhudia wapo waliowasomesha, amesomesha labda mtu kuanzia sekondari, ameenda chuo, mwisho wa siku anapata kazi, anaolewa na mwanaume mwingine. Na nadhani ni mwaka huu kuna mtu pale Makambako alijinyonga, aliamua kupoteza maisha baada ya kumsomesha mwanamke, mwisho wa siku akasema mimi siwezi kuolewa na wewe.
Hawa ni watu ambao wamejipigania. Sasa kupitia nyimbo hii uliguswa nini kugusia hapa kwenye kwamba yawezekana mchumba wako amekataa kukuvisha pete au wakati mwingine amevalishwa kabisa pete lakini baadaye akabadili mwelekeo kwamba hapana, mimi hili siwezi. Tuliwahi kushuhudia labda tukio hilo?
Matukio hayo yapo. Matukio hayo yapo. Unakuta kwa roho ya dhati kabisa ulikuwa unapenda kumsomesha mchumba wako kufanya nini, ingawaje wengi wanasema mchumba asomeshwe.
Hasomeshwi.
Asomeshwe, lakini ikatokea sasa umesukumwa, umemsomesha, lakini baadaye baada pengine ya kufanikiwa zaidi kapata wengine chuoni huko, kapata wengine kazi au kapata wafanyakazi wenzake, kaona wewe ufai. Mimi nadhani bado takiwi kujipigania kwa sababu Biblia inasema mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Yaani kwa kila jambo inamaanisha hata liwe lakini watu wengi utaona wanashukuru wakati wamepata mema.
Liwe baya zuri.
Utaona anasema mchungaji, nimekuja kumshukuru Mungu kwa sababu nilimuomba Mungu nipate gari mwaka huu, nimepata.
Nimepata.
Lakini hautapata mtu ambaye anasema nimeandaa sadaka hii, nilipanga kununua gari mwaka huu, lakini mpaka mwezi wa 12 sijanunua gari. Lakini hata hivyo mchungaji, nimeandaa sadaka ya kuja kumshukuru Mungu, maana imeandikwa mshukuru Mungu kwa kila jambo.
Hawapo. Shukuruni.
Kwa hiyo huyo mwanamke au huyo mwanaume mpaka anaondoka kwenye maisha yako, wakati mwingine Biblia inasema ya kwamba walikuwa wetu lakini hawakuwa wa kwetu.
Okay.
Kama wangelikuwa wa kwetu wangelikaa nasi.
Nasi.
Waliondoka kwetu ili tujue si kila tulichokuwa nacho kilikuwa cha kwetu.
Okay.
Kwa hiyo na hapo ndipo wakati ambapo neno utakayolitamka linawakilisha unamtukuza shetani au unamtukuza Mungu. Wakati vitu vya thamani ulivyovitegemea vinapotoka kwenye maisha yako, unatamka nini? Unamwona Ayubu baada ya kuondokewa na vitu vingi, watoto, mali, nini nini nini, vitu vingi vikaondoka.
Magonjwa nini?
Hata mwanamke akainuka akasema, Ayubu, mkufuru Mungu ufe. Sasa kama mtu anakuambia mkufuru Mungu ufe, huyu anatarajia kuendelea kuishi na wewe?
Huyu Mungu uve. Hapana.
Na maana huyo mtu amechoka sana kutokana na majaribu yale. Vyote vimetoka, lakini neno pale Ayubu anasema ya kwamba nilizaliwa nikiwa uchi, nitarudi nikiwa uchi. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe. Wakati unaona, wakati vitu vya msingi vinapotoka kwake, vinapotoka mali, fedha, nini, unaona Ayubu anasema Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe. Katika hayo yote Ayubu hakumtenda dhambi Mungu. Kwa hiyo wakati wewe vitu ambavyo uliwekeza kwako, ukamsomesha huyo mwanamke, ukamsomesha huyo mwanaume, ukitarajia atakuwa mume, atakuwa mke, lakini baadaye ameenda chuoni huko, pengine amekusaliti. Shukuru Mungu kwa kila jambo. Mtukuze Mungu kwamba huenda Mungu anayo sababu, anataka kukukutanisha na kitu kilicho bora zaidi, na kitu kilicho bora zaidi.
Kilicho bora zaidi.
Kwa hiyo kwa huyo ambaye pengine anakuwa amekutana na kitu kama hicho, yeye afanye lile neno linalosema tenda wema, nenda zako, usingoje shukrani.
Lakini mara nyingine tumekuwa tukimwomba Mungu. Mimi ni mtu mmojawapo ambaye ninapoanza mwaka huwa nakuwa na viujumbe fulani status kwamba Mungu niondolee watu ambao sio wangu.
Yeah. Yeah.
Sasa wakati mwingine tunaweza tukaomba kwamba Mungu niondolee maadui zangu wakae mbali na mimi, afu akaondoka mtu ambaye ni special na unasahau kabisa kama kuna ombi fulani uliliomba.
Uliliomba. Yeah.
Kwa hiyo wakati mwingine watu wanaoondoka kwenye maisha yetu sisi kama sisi ni watu ambao walikuja kwa kusudi labda la kuwa kizuizi cha mafanikio.
Yes, ndio.
Yeah. Sasa Mungu anavyokuondolea kumweka pembezoni kabisa, tena tunabaki tunalalamika.
Hili ni tatizo kwa sababu kuna watu kiambatana nao hauji kufanikiwa.
Ni tatizo. Kwenye maisha yako fanya ufanyavyo.
Yaani hautafanikiwa. La sivyo unaona kwamba Abraham kabla hajaitwa Ibrahim alikuwa na rafiki yake ambaye alikuwa ni Rutu.
Ruth,
Lakini mwisho wa siku Rutu alikuwa anazuia Mungu asizungumze na Abraham.
Kabla.
Unaona Mungu mwenyewe alipoona kwamba anamtenganisha Abraham na Rutu, Rutu anaona we nitengane na rafiki yangu mtu niliyependana, akaendelea kuwa mbishi. Mungu alichokifanya akaruhusu migongano, kwa sababu wale wote walikuwa ni wafugaji.
Migongano juu yao.
Abraham ni mfugaji ambaye ndo Ibrahim Mungu alikuja akampa, na Rutu ni mfugaji, na wote wana wafanyakazi wanaochunga ile mifugo. Sasa Mungu alichokifanya, wale wafanyakazi wanaochunga mifugo yao wakaanza kugombana. Wewe umeleta sehemu yangu, wewe umeleta sehemu yangu. Kwa wakaanza kugombana. Kumbe target ya Mungu anataka waachane. Umeona, anataka awaachanishe ili aanze kuzungumza, ili kila mmoja ampe Kitu chake.
Kila mtu azungumze.
Umeona, anawaachanisha. Sasa unaona kwamba baada ya kuona ule mtafaruko, Ibrahim akasema sasa kwa sababu wafanyakazi wangu wanagombana, wote wanagombana, hebu kila mmoja aende kwake, ukitaka nenda huku, ukitaka kwenda huku. Walipoachana tu pale, kila mmoja akaenda sehemu yake. Unaambiwa maandiko yanasema kwamba Mungu alianza kumuinua Ibrahim, ndipo alipompa jina Ibrahim, alibariki mifugo na akaanza kuongea naye. Kumbe alikuwa anashindwa kutimiza vitu fulani kutokana na mtu fulani uliye naye. Kwa hiyo mtu anapoondoka kwenye maisha yako, mruhusu aende. Wewe kwenye maisha yako chukulia mfano huu kwamba labda gari linatoka hapa Njombe linaenda Dar, linapakia abiria ambao wengine wanashukia Morogoro, ambao wengine wanashukia Iringa, ambao wengine wanashukia sehemu mbalimbali. Sasa wewe huwezi ukawa dereva umetoka hapa Njombe unaelekea Dar, alafu umefika Iringa, abiria wa Iringa anataka shuke, unasema mimi maono yangu gari hili linaishia wapi?
Dar.
Kwa hiyo hakuna ukashukie Dar. Mwingine imefika anatakiwa ashukie Morogoro, wewe unasema
Ukasema hapana, mpaka mwisho wa safari.
mpaka mwisho wa safari, hapana. Kwa hiyo hilo ndilo wengi tunaokosea. Ukiona mtu anatakiwa ashuke kwenye maisha yako, acha ashuke.
Mwacha ashuke aende.
Uzuri anaposhuka kuna abiria, anaposhuka abiria wa Iringa, kuna wengine wanapanda.
Wanapanda, na kama hajapanda pale anapanda mbele ya safari.
Kama hajapanda tena anaweza kama hajapanda hapo atapandia Morogoro. Umeona? Kwa hiyo watu usitake kulazimisha watu wote mpaka yani ufike nao mahali. Wengi ambao wamefanikiwa, hata wewe leo hii nikikwambia tangu huko shule ya msingi umemaliza darasa la 7 mpaka sasa hivi uko hapa, ulikuwa na marafiki baadhi ambao mmeachana, na sasa hivi unaweza ukashangaa kuna wapya ambao wamejitokeza.
Ni wengi. Wapya, okay.
Kwa hiyo wakati mwingine Mungu huondoa vitu vya dhamani ili alete vitu vipya. Na ndio hiyo ambayo nimesema kwamba unaweza ukawa unamuomba Mungu kwamba Mungu niondolee watu wabaya kwenye maisha yangu, kumbe hata baba yako alikuwa ni mbaya.
Ni mbaya, okay.
Kumbe alikuwa ni mbaya. Kumbe hata huyo mke wako au mume wako pembeni alikuwa ni mbaya. Alikuwa ni mbaya. Kwa hiyo Mungu anapomuondoa, mwisho wa siku nakuta unalia tena.
Anakupa njia nyingine kwa sababu
Sasa fikiria kama Samson na Delila pale. Kwa hiyo Samson ndiye anamuomba Mungu kwamba, na Samson alikuwa anampenda sana yule Delila. Delila. Sasa Mungu anamuomba Mungu kwamba Mungu niondolee, angekuta Delila ndiye anatoka. Sasa kwa bahati nzuri yeye hakuomba maombi hayo kwamba niondolee watu ambao sio sahihi, akajikuta macho yametoboka. Ukilazimisha kufika nao mpaka mbele ya safari. Kwa sababu ishara zilikuwa zinaonekana kwa Delila.
Lazima madhara ukutane nayo.
Mara ya kwanza akamficha, akamfunga, akamuitia tena wale majambazi. Samson akawashinda kwa sababu Samson alikuwa amewadanganya. Kwa hiyo Mungu alikuwa amemuonyesha dalili zote kwamba huyu Delila sio mtu sahihi, lakini yeye kwa sababu ya mapenzi, sijui anasema mapenzi ni upofu, roho yake ikadhikika.
Mapema. Sio mtu sahihi wa
Hata yani ikafa kwa sababu ya Delila. Maandiko yanasema ya kwamba mwisho wa siku ndio kutobolewa macho. Kwa hiyo watu wanapoondoka kwenye maisha yako, acha waondoke, Mungu ataleta watu sahihi kwa ajili ya maisha yetu.
Ni hatari.
Biblia inasema walikuwa kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu. Kama wangelikuwa wa kwetu, wangelikaa pamoja nasi. Waliondoka ili tujue kwamba sio kila vitu unavyovimiliki ni vyako.
Okay. Tunatumaini leo watu watakuwa wamebarikiwa.
Oh yeah.
Asante sana mtumishi wa Mungu kwa kuweza kutupa kiupana zaidi, lakini chanzo kikuu ni nyimbo ya Usijipiganie.
Usijipiganie.
Kwa hiyo na imani kwamba watu watakuwa wamebarikiwa. Twende sasa kwenye tumalize kipindi chetu. Kazi zako watu wanaokutazama wanazipata vipi?
Yeah. Okay, unazipata ukiingia pale YouTube. Unaandika kama huu wimbo Usijipiganie, unaandika Pastor Musa Usijipiganie, kwa sababu ukiandika Pastor Musa wenda watakuja wengi. Kwa hiyo andika tu Pastor Musa Usijipiganie.
Usijipiganie.
Kwa hiyo kule utazipata nyimbo nyingi sana. Usiache kusubscribe, comment, kushare na kushare pia.
Okay.
Kwa hiyo unazipata kwa namna hiyo, lakini kwenye mtandao wa Facebook una search Musa Kayange. Ukisearch Musa Kayange basi utaikuta akaunti yangu unayoitumia, utakuwa unabarikiwa na ibada zinazokuwa zinaendelea pale.
Okay. Amina. Na sisi siku moja tutatembelea ibadani ili tuweze kujifunza zaidi.
Karibu sana. Karibu sana.
Shukrani sana mtazamaji wa Asili Yetu TV ambaye umekuwa hapo mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Natumaini langu kwamba utakuwa umebarikiwa. Usijipiganie. Yawezekana unapita wakati mgumu, nyakati ambazo zinakuchanganya, wakati mwingine unafikiria uvute panga ukatekate mtu mapanga, wakati mwingine maisha ni magumu mpaka unasema Nitoe kafara, si nitoe nini ili maisha yangu yaweze kwenda sawa. Usijipiganie.
Usijipiganie.
Majibu yako yapo karibu.
Yapo karibu.
Kwa hiyo natumaini majibu yako wewe ambaye unapitia changamoto ngumu sasa hivi yapo karibu. Mimi sina la ziada, nikutakie wakati mwingine na majukumu mema.